Na kiendelea kutafakari hayo ya makali ya kiangazi, chuo kikuu cha Kenya Methodist ni miongoni mwa vyuo vikuu vya humu nchini ambavyo vimeanza kuzingatia mafunzo ya mtaala wa CBC. Akiwahutubia wanahabari katika bewa la chuo hicho mjini Mombasa, Daktari Winfred Kithinji alisema kuwa chuo hicho kiko katika mstari wa mbele kuunga mkono mikakati ya serikali na wamebuni kamati maalum ya kuongoza mazungumzo kuhusiana na kuanzishwa kwa mafunzo kuhusiana na mfumo huo wa CBC. Habari hii na nyingine ni katika mkusanyiko ufuatao wa habari kutoka kaunti mbalimbali humu nchini.
Akiwahutubia wanahabari katika bewa la chuo hicho la Mombasa wakati wa hafla ya kufuzu ya mwaka huu kabla ya kuandaliwa kwa hafla kuu ya kufuzu katika bewa la chuo hicho la Meru Jumamosi hii, mkurugenzi wa bewa hilo Daktari Winfred Kithinji alisema kuwa chuo hicho kiko katika mstari wa mbele kuunga mkono mikakati ya serikali na wamebuni kamati maalum ya kushughulikia suala hili la mfumo wa CBC. Alitoa wito kwa wadau wote na wananchi kuunga mkono mfumo huo.
Kuna jopo ambalo rais amechagua kuangalia matatizo ambayo yanakumba CBC, na naamini kwamba walioteuliwa katika jopo hilo ni wataalam wakishirikiana na wale stakeholders wote, zile gaps zote ambazo zimekuwa identified will be addressed, and I believe that at the end of the day hiyo system itakuwa bora.
Tukisalia katika masuala ya elimu, kundi maalum lililoteuliwa na rais kushughulikia marekebisho katika sekta ya elimu limetoa wito kwa Wakenya kutoa maoni yao na mapendekezo kuhusu ufadhili wa vyuo nchini, hasa wakati huu ambapo vingi vinaelea katika lindi la madeni.
We want to welcome the people of Nyeri, as many as possible. They join us with written memorandums. Those who want to present verbatim can come to Nyeri High School and we shall listen to them.
Kwingineko, mwanaume aliyeshutumiwa kwa kumvamia afisa mmoja wa polisi kwa kumuuma kwa mkono ameshtakiwa mbele ya hakimu mkuu wa Mombasa Martha Mutuku. Salim Nasoro ambaye alimshambulia Robert Kipchirchir alikanusha mashtaka dhidi yake na akaachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslimu au bondi ya shilingi 200,000 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Kesi hiyo itatajwa tarehe 17 mwezi huu. Hatimaye katika kaunti ya Nakuru, serikali imejenga madarasa 452 kabla ya wanafunzi kutoka katika shule ya msingi na kujiunga na zile za junior secondary. Madarasa hayo yamejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 426.3. Mkurugenzi wa masuala ya elimu katika kaunti hiyo Frederick Osewe alisema kuwa madarasa hayo yatatoa nafasi zaidi ya masomo kwa zaidi ya wanafunzi 54,000 wanaotarajiwa kujiunga na shule ya junior secondary katika kaunti hiyo.
His Excellency the President did appoint a team to look at issues, I believe, issues emanating out of CBC, but the terms of reference of the working party have been expanded so that it is not just CBC, but the general reform that is required within the education sector.
Pauline Nasimiyu, Darubini.